Na kutoka kwa wanyama tunaarifiwa kwamba awamu ya kwanza ya walimu kupewa mafunzo ya sayansi na hisabati mwaka 2019 inaendelea katika maeneo tofauti humu nchini. Mafunzo hayo yanaendeshwa katika kituo cha mafunzo ya hisabati na sayansi chini ya Wizara ya Elimu, huku baadhi ya mambo yanayomulikwa yakiwa ni mtaala mpya wa masomo. Mwanahabari wetu Makori Ongechi yuko katika chuo kikuu cha Egerton, kaunti ya Nakuru, ambapo anafuatilia mafunzo hayo.
Naam, shughuli hii ambayo inaendelea kwa sasa hapa katika chuo kikuu cha Egerton pia inaendelea katika maeneo tofauti nchini na pia inaendelea katika jiji kuu la Nairobi pale katika kituo cha mafunzo ya sayansi na teknolojia CEMASTEA mtaani Karen, ambapo ndipo shughuli hiyo ilizinduliwa jana na mkurugenzi wa kituo hicho Bwana Stephen Njoroge. Lakini pia kama ambavyo nimesema, shughuli hiyo pia ama mafunzo hayo pia yanaendelea katika maeneo ya Nyahururu, Embu na hapa vile vile katika kaunti ya Nakuru, ambapo pia walimu ambao wamefika hapa wanapata fursa ya kupewa mafunzo ya kwenda kuwafunza pia walimu tofauti katika maeneo tofauti nchini masala tofauti, ikiwa ni pamoja na mtaala mpya ule ambao pia umekuwa ukipigiwa upato. Lakini pia ukumbuke kwamba hawa ni walimu wa shule za sekondari na mafunzo yanayoendelea hapa kwa sasa ni yale ya masomo ya hisabati na sayansi ambayo pia yametajwa kuwa nguzo muhimu hasa kwa taifa ambalo baadaye linaangazia katika ubunifu na kuangazia teknolojia ambayo inazidi kuimarika kila siku. Kwa hivyo tunaangazia mafunzo haya na pengine tutaweza kuiandaa taarifa kwa siku zijazo, na hasa siku ya Ijumaa wakati ambapo mafunzo haya yatakamilika, kuweza kubainisha ni nini hasa kituo hiki cha mafunzo ya sayansi na teknolojia yaani CEMASTEA kinaendesha na kufanya, na ni lipi ambalo hasa wanatarajia kuwafikia wakati ambapo walimu kutoka maeneo tofauti nchini wanakongamana katika sehemu tofauti. Hii ama hawa ni walimu wa kipindi cha kwanza kabisa, tuseme kwamba ni mafunzo ambayo yanafanyika kila mwaka. Kwa hivyo hii ambayo inafanyika hapa ni awamu ya kwanza ya mafunzo hayo, mengine pia yakitarajiwa kufanyika mwezi wa Aprili na mwezi Agosti, lakini pia ni mafunzo ambayo yanafanyika wakati ambapo walimu wapo likizoni. Utakumbuka kwamba wanafunzi kwa sasa wapo katika likizo fupi ile ambayo tunaitaja kuwa midterm. Kwa hivyo tutaangazia na kufuatilia kwa karibu wakati ambapo wanamaliza masomo haya, shughuli ambayo inaendeshwa na Wizara ya Elimu, na hivyo tutaweza kuiandaa kwa akina ama taarifa kuelezea nini hasa inaendelea inapofikia mafunzo haya ya sayansi na teknolojia, na wakati ambapo taifa linapigia jeki mtaala mpya wa masomo. Kwenu studio.